Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hii hapa ni Zainab Online TV. Kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe ili twende sambamba zaidi. Leo nakusogezea story kutoka huko Kenya. Kuna story zilivuma kutoka huko Kenya kwamba Sheikh Izzuddin kwamba amefariki. Huyu Sheikh anatokea huko Kenya, Mombasa. Sasa yeye mwenyewe amekanusha kauli hiyo kwa kusema kuwa yeye yupo hai na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo waliotoa taarifa hii walikosea, hawakuwa sahihi, na yeye mwenyewe ametamka kwa mdomo wake na ameonekana yupo hai na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Mtazamaji wa Zainab Online TV, sisi kazi yetu ni kukusogezea zile stori za kweli ambazo zinakuwa zinatufikia hapa. Kwa hiyo kwa wale wote wanaokuwa wanasambaza taarifa za uongo wanakuwa wanakosea. Tuendelee kumwombea kwa Allah ampe maisha marefu na aendelee kufanya shughuli zake za kawaida. Na nyinyi mnaosambaza taarifa hizi, basi msiwe mnasambaza taarifa ambazo hamna nazo uhakika, kwani mwenye kufanya maamuzi ni Mwenyezi Mungu tu.
Tu kulikuwa kuna habari imetoka, hata mimi mwenyewe imenishangaza, sikuwa nastaajabu la, kwa sababu sila kustaajabu hili lililoelezewa nalo ni kuwa kumetokea habari kwamba Mwenyezi Mungu amenikhtari au mimi nimefariki, lakini mimi nitafariki najua, lakini bado sijafariki. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu wenye taa na ibada za kumridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na itakapokuwa ni kweli nimefariki, msiwe na haja ya kubabaika wala msiwe na haja ya kushtuka, bali muwe na haja ya kuniombea msamaha, ndio kitu muhimu ninachokihitaji. Kwa hiyo napenda kuwajulisha wale fans wangu, wale ndugu zangu, wale marafiki zangu, Waislamu na wasio kwa Waislamu kwamba alhamdulillah mimi ni mzima, hata sijawahi kupelekwa hospitali, hata sijawahi kuwa mgonjwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi tutoka msikitini kufanya ibada, tumemaliza kuswalihisha. Mwenzangu ndo mimi nilikuwa sijafungua simu, mwenzangu apigiwa simu kuuliziwa kuhusu mimi, wakaambiwa kwamba kuna habari kwamba Sheikh Izzuddin amefariki. Ingekuwa ni habari nzuri kufariki Maka na umekuja kwa ajili ya ibada, alhamdulillah. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe popote atakapokutuandikia, lakini tufe na husnul khatima. Haimaanishi ukifa Maka wewe ndio umeshakufa mwema. Abu Jahali pia amekufa, kina Umea wako wengi wamekufa sehemu kama hizi, lakini yamaanisha kufa husnul khatima ni ufe na wewe huna dhulma ya mtu, hujatukua haki ya mtu, hujamnyanyasa mtu, hujampokonya mtu, huna chuki na mtu, hujagombana na mtu. Hiyo ndio husnul khatima tuiombao, ili tufe wazee wetu wako radhi na sisi, mtume wetu uko radhi na sisi, na Mola wetu uko radhi na sisi. Hicho ndo tukiombacho. Usiwe na hamu kujua utakufa wapi, kuwa na hamu utakufa vipi. Hiyo ndiyo muhimu sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, bado niko hai na ni mzima, na hivi hata kuna rafiki yangu tumekutana hapa, amepata hii habari, amepata shoka, na basi njoo tupige dina pamoja inshallah.
Endelea kufuatilia Zainab Online TV na mimi ni Hudi Hudi wa Zainab Online TV.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.